Naomba niwahakikishie ndugu zangu kwamba serikali ipo makini katika kutekeleza ahadi zote zilizotolewa wakati tukiomba dhamana ya kuliongoza taifa letu kupitia chama chetu, Chama cha Mapinduzi. Vile vile tunazichukua changamoto na mahitaji yenu ya maendeleo ambayo mengi yanaangukia kwenye mikono ya TAMISEMI. Nilikuwa natarajia Waziri Mwigulu angesimama leo na aseme changamoto kadhaa, lakini hakuzisema. Lakini sio kwamba hazipo, zipo. Na pengine watu wanategemea jimbo la waziri wa fedha haliwezi kuwa na changamoto. Lakini katika pita pita zetu, maafisa wangu wamekusanya changamoto zifuatazo. Moja, kuna uhitaji wa gari la wagonjwa, na ninafahamu kwamba haya magari Waziri Mchengerwa unayo. Kwa hiyo zungumza na mbunge wa jimbo muone jinsi watakavyopata gari moja la wagonjwa. Lakini changamoto nyingine ni uhaba wa magari ya wakuu wa idara, uhaba wa watumishi, malimbikizo ya madai ya watumishi pamoja na miundombinu katika sekta ya elimu. Haya yote tumeyabeba na Mheshimiwa Waziri wa TAMISEMI anakwenda kuyafanyia kazi. Kwa kawaida usingekuta changamoto hizi kwa mtu ambaye mafedha yote ya serikali ameyashika mkononi, lakini changamoto bado zipo, na hii ni kwa sababu tunaangalia majimbo yote Tanzania nzima kwa usawa. Ndugu zangu, wakati mbunge anazungumza hapa aliomba ule mgodi kwamba leseni imerudishwa serikalini na waziri amethibitisha hilo, na wakaomba basi ikiwezekana mgodi ule ukabidhiwe kwa wachimbaji wadogo wadogo wa eneo hili. Mheshimiwa Waziri, nenda kaangalie inavyowezekana kutokana na sheria na miongozo bila kusababisha malalamiko yoyote au kesi yoyote kutoka kwa waliokuwa na mgodi huu. Naomba kaliangalie jinsi itakavyowezekana, alafu mtafanya maamuzi yanayofaa. Ndugu zangu, wakati nikihitimisha maelezo yangu, na kwa kuwa leo ni siku ya mwisho ya ziara yangu ndani ya mkoa wa Singida, nataka nitoe shukrani zangu nyingi sana. Shukrani nyingi sana kwa mkoa, serikali ya mkoa wa Singida, lakini pia Chama cha Mapinduzi mkoa wa Singida, wakishirikiana na wilaya zote na wananchi wote. Serikali ya mkoa, wilaya na wananchi wamefanya kazi kubwa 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 ya kuandaa ziara hii na kuandaa wananchi kupokea ziara hii. Chama cha Mapinduzi ngazi zote wameshirikiana bega kwa bega na serikali katika kuandaa ziara hii. Nataka niwaambie ziara ilikuwa nzuri, imepangwa vizuri na haikutuchosha. Tunaondoka mkoa wa Singida bado tukiwa na nguvu za kutosha kuingia kwenye mkoa wa Tabora. Shukrani za dhati kwa wananchi. Toka nimeingia Singida wananchi wamejitokeza wengi kweli kweli kunipokea, na leo hapa Iramba wamejitokeza wengi kweli kweli kuniaga katika ziara hii. Na washukuru sana sana sana. Lakini shukrani pia kwa vyombo vya ulinzi na usalama au kamati za ulinzi na usalama za mkoa na wilaya zote kwa kuhakikisha ziara hii inamalizika salama, wakisaidiana na vijana wetu wa Scout wanaoweka usalama katika uwanja huu. Na washukuru sana sana sana. Shukrani pia kwa vijana wa hamasa. Hamasa oye! Kila wilaya tuliokwenda vijana wa hamasa walichemka kweli kweli. Sasa niwaombe hamasa hii isiwe hapa kwenye viwanja tu. Muende mkachakarike huko kwa vijana wenzenu, Mambo yanyooke sawa sawa. Shukrani nyingine za dhati ni kwa vikundi vya burudani na wasanii. Wametuchangamsha na wametuamsha katika maeneo yote ya mikutano tulipokuwepo na kuwafanya watu wawe makini katika kusikiliza. Tunawashukuru sana. Lakini shukrani za pekee kwa mjomba Mrisho Mpoto ambaye kwa Singida amekuja na staili ya pekee yake kuwanyanyua mawaziri na mkuu wa mkoa waende wakajibu pale mbele ya wananchi. Nawashukuru sana kwa ujumbe mzuri unaotoa kwa wananchi, asanteni sana. Shukrani nyingine ni kwa madereva wetu ambao wametuendesha kwa usalama kote mkoa mzima, wametuendesha kwa usalama, tunawashukuru sana. Tunawashukuru waliotupa malazi, sababu ujumbe huu ni mkubwa, bila kupewa malazi ingekuwa shida sana. Kwa wale wote waliotupa nyumba za malazi, hata kama tumelipa, lakini wamefanya kazi nzuri ya kutukirimu na kutukaribisha. Shukrani za dhati sana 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 kwa waandishi wa habari. Tumekuwa nanyi mwanzo mwisho na mmetoa taarifa zote kwa usahihi. Tunawashukuru sana waandishi wa habari kwa kuwa nasi ziara yote nzima. Mwisho lakini sio kwa umuhimu, shukrani nyingi sana kwa mawaziri wangu. Mmeweza kusimama na kueleza hoja zote zilizotolewa katika maeneo mbalimbali, na washukuru sana sana sana. Ndugu zangu, nikimalizia kwa heshima zote na taadhima, naomba mimi na ujumbe wangu tushukuru kwa zawadi zote mlizotumiminia. Kwa kweli mkoa wa Singida tumemiminiwa zawadi kweli kweli. Jana tulipokuwa kwenye kilele cha miaka 60 pale manispaa ya Singida, kumesomwa mazawadi mpaka nikasema hey, wananiaga au kitu gani? Lakini leo tena hapa Iramba zawadi zimemiminika. Tunashukuru sana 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 na tumeona ukarimu wa watu wa Singida. Asanteni sana. Ndugu zangu, baada ya kusema haya machache au sijui mengi, naomba sasa niwaage ili nielekee mkoa wa Tabora kwa ajili ya kuanza ziara ya kikazi ya siku 2. Tuendelee kuchapa kazi, ombi langu kwenu, tuendelee kuchapa kazi, tudumishe amani, usalama, mshikamano na upendo katika mkoa wetu na majimbo yetu, ili Mwenyezi Mungu atunyoshe, atuwekee baraka na neema nyingi kutoka kwake. Ndugu zangu, napenda niwaage, lakini niwaahidi kwamba ziara hii haitakuwa mwisho, nitarudi tena Singida. Asanteni sana, asanteni sana kwa ziara hii na Jamhuri ya Muungano wa Tanzania. Aya, tukachapeni kazi, ziara imekwisha, turudini kwenye kazi zetu, twende tukachape kazi. Asanteni sana.
Asante sana, naomba makofi.